Wote msimu mzima lazima uanze kujiuliza, lakini Simba wamekuwa na mchezaji ambaye si Simba tu ambaye wamemappreciate na kumheshimu, lakini ni vilabu vyote
Barani Afrika.
Yes, na kwenye ligi na barani Afrika vime appreciate huyu ni mchezaji ambaye ni hatari, asipokuwepo amekuwa haonekani. Naomba Kindoki anitajie.
Pasi na shaka tunajiuliza yuko wapi Luis Miquissone kuwania tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu kwa msimu uliopita?
Kwa nafasi adhimu.
Kwa hiyo kuna mambo mengi yes.
Ni swali langu pekee ambalo David Kampista sitaki kuamini kabisa kwamba waliopewa hii nafasi ya ile kamati yenyewe ambayo ilikuwa ni kamati ya tuzo kutomjumuisha Luis Miquissone kwenye kamati kwenye orodha hii ni kama kujisahaulisha.
Unasema?
Ni kama kujisahaulisha ama kutengeneza mazingira ya kubalance. Kubalance equation.
Amebalance.
Yani ukichukua Chama na Miquissone kwa pamoja walichangia nusu ya mabao ya klabu ya Simba yaliyopatikana msimu uliopita.
Yes, zaidi ya nusu, zaidi ya nusu.
Asilimia 80 na.
Sasa kwani ukimtoa Mukoko akamweka pembeni afu kamweka Miquissone kuna tatizo gani pa?
Nataka kuua watu.
Bocco amecontribute kwenye kipindi chake ambacho hakuwepo kwenye timu.
Yes.
Amini alipokuwepo licha ya kukumbana na majeruhi. Lakini alionekana kwenye mazingira magumu na muhimu ambayo Simba ilikuwa inahitaji alama na kafunga.
Aende kwenye top scorers, kuna tuzo ya top scorer. Ipo tuzo ya top scorer kutokana na
Kwani kumuondoa Mukoko hapo kwenye eneo hilo kuna shida gani? Kwani Yanga iliachieve kitu gani msimu uliopita?
hata ukimuondoa Chama unaweza, hakuna tatizo lolote, lakini
Chama umpeleke wapi?
wameweza kwa Miquissone, watashindwaje kwa Chama?
Mimi kwa Miquissone sijawaelewa kiukweli.
Yeah.
Wenye